Mtazamaji wa Star TV, kama unavyoona sherehe imependeza, imevutia, na hao ndio waandalizi wa sherehe hii. Tunakuja piga nao story moja mbili tatu kuhusiana na sherehe yao imeendaje na changamoto za kazi mpaka sasa kutumisha sherehe hii ambayo imeshine mbaya, kila unavyoona inapendeza mpaka ile mbaya. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina pale.
Naitwa Masha.
Kama nani kwenye sherehe, kwenye kundi hii hapa, wewe kama nani?
Mimi kama mgeni rasmi tuseme hivyo tu, au bwana harusi.
Bwana harusi. Wewe sio mhusika wa kundi yote ile.
Mimi ni mhusika wa Umoja wa Marafiki.
Umoja wa Marafiki. Sasa tuambie wewe kama mwenye kundi la Umoja wa Marafiki, wewe ni kama nani?
Kwenye kundi la Umoja wa Marafiki mimi ni mwazina.
Wewe ni mwazina.
Yeah.
Umetoka shilingi ngapi kwenye hazina mpaka kutumisha sherehe kama na hii?
Yani hela sijui hata tuseme milioni 3, milioni 4 imefikia kabisa.
Bana. Tuambie mpaka sasa hivi mna miaka mingapi kwenye game?
Sasa hivi nafikiri ni mwaka mmoja. Ehe.
Haya bana, asante. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Makongo Evariste aka Mazaire.
Wewe ni kama nani kwenye kundi hili hapa mmoja wa vijana?
Ya, kwenye kundi la Umoja Marafiki mimi ndiye katibu wa kundi hili. Ya, kama mlivyoniona katika shughuli mbalimbali, mimi ni katibu na ofisi yangu niko nayo hapa.
Katibu, tuambie mpaka sasa umegharimu shilingi ngapi mpaka sherehe kushine kama na hivi?
Yaani kusema kweli sherehe hii imegharimu hela ndefu, ambapo nikisema kwa haraka haraka nizitoe hapa, nihisi labda usiku watu wanaweza kuja kunifuata ndani. Umoja wa Marafiki wote tumetoa hela ndefu, sio siri. Sio chini ya milioni 4. Tunasema bayana tu.
Yaani sio chini ya milioni 4.
Ya.
Hawajaongeza zero.
Na
Bana, kwenye kundi yako wewe wapendagi mtu aongee kitu gani ili wewe umuelewe au usimuelewe?
yaani sisi kwenye kundi letu ukileta mambo ya kisela kisela, yani sijui superstar huu wa dread dread, sijui wewe ndio mvuta sigara, huko sisi hatupo.
Tumezoea kundi za vijana wengi sherehe zao wanakuwa wanafanya youth center au wanafanya kwenye bar, lakini nyie mmeamua moja kwa moja kuja hapa. Tuambie wewe kama katibu, kuna siri gani hapo?
Sawa, swali nzuri sana, na hilo swali lina haki ya kufahamika kwa watu. Ni kwamba Umoja wa Marafiki hadi tufanyie sherehe zetu hapa ukumbini ni kulingana na maadili yetu ya kuishi. Sisi tunaishi Kikristo. Sisi kifupi ni Wakristo na tunasaidiana katika misingi ya Kikristo. Na ndio maana tufanye sherehe zetu katika youth center au katika majumba ya kunyia pombe.
Tuambie ni changamoto gani ambayo umeziona hapa kwenye sherehe ya leo?
Ya, changamoto huwa hazikosi katika maisha ya mwanadamu. Changamoto ni zile kwamba mnaweza mkapanga kitu lakini kikashindwa kutimilika kulingana na mazingira. Kama tumepanga tuanze masaa kadhaa, tuishie masaa kadhaa, lakini mambo yanakuwa yako sawa. Hata uwajibikaji wa shughuli mbalimbali tu inakuwa ni changamoto mojawapo, lakini hamna changamoto ya kutuua sana au kutumiza sana kivile kutuvunja nguvu.
Asante kwa muda wako. Acha tumfuate mwingine tuweze kupiga naye mastori, tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na kundi yake. Nahisi huyu atakuwa mwenyekiti. Habari yako? Kwa majina?
Naitwa The Boy Mr. Promoter.
Mr. Promoter. Hebu tuambie wewe kama nani kwenye kundi hili hapa la vijana?
Mimi kama kwenye kundi la Umoja wa Marafiki, mimi ndo mwenyekiti.
Wewe ndio mwenyekiti. Hapo hapo. Mwenyekiti, tunakwenda kwa haraka haraka kwa sababu muda sio rafiki. Tuambie kundi limeanzishwa mwaka gani kama jinsi ilivyosema risala pale. Labda kuna mtu ambaye hakupata kubahatika ile video ya risala.
Okay, kundi sijui kama limeanza sijui kama 2010 na ngapi, visema tu mambo ni mengi, kwa hiyo na muda tena mimi kwa kusahau, na mimi ni mwanadamu. Yeah.
Tuambie mwenyekiti, una watu wangapi
Sasa hivi na watu 12 kwenye grapu.
kwenye kundi yako?
Sawa, sababu zipo na ni kwamba wanawake ni wa tujawakataa, ila tunaangalia sasa, kwa maana tunaweza tukammoja mwanamke, lakini mwisho wa siku tutakuja kuharibu kitu chetu, na tunajua pengine labda wanawake ndio chanzo cha kuharibu, kwa maana utakuta mwanamke anatamani kupenda vitu vingi, at least hata
Kwa kumwambia yake, maana kwa sababu mtoto wa baba yake hawezi akampa ya ajabu.
Hapo hapo tuambie mpaka sasa kundi yako hii ya mtu akitaka kujiunga anafanyaje ili aweze kujiunga na nyie?
Tamaa kitu anamishia eti sasa kufanya hivyo kwa sababu ya tamaa,
Kwa hiyo mmeenea.
wala hizo hela zake si ndio
Kwa mingapi hivi sasa mlikuwa mwanze kugawa?
chungu njegere maragi ya kambini
Mara ya pili. Ni mara ya kwanza na mara ya pili, changamoto ipi ambayo umeiona katika hatua hizo mbili?
mambo ambayo hayastahili tu. Wewe ni kesho watoto wako hizo video ni jambo ambalo sio la msingi. Unaona?
Vijana wameshashauriwa masuala kwenda kwa Teddy yaishe kabisa.
Masuala ya kufanya vitu ambavyo vieleweki.
Neno moja basi kwa watu ambao wameitika wito wao kufika kwenye sherehe yako kwa kuwajibika na wewe.
The King of all black men underscore the world world one. Nipo na kamera
Siku nyingine tutamani
kwa au sio?
sisi pamoja.
Asante kwa kama hivyo, au sio?
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, umeshasikia mengi sana kama waliongea vijana. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Niite J4G. Bwana, leo niko single, niko mwenyewe mzigoni, J4G mitamboni, J4G kwenye mic. Big up sana brother D kwa kunifanya mimi nikuwe na shani kino waka kila muda kila kona na kuwa naheshimika kwa watu, bila kumsahau bi mkubwa Amida. Shukrani sana dadangu kwa support yako kubwa sana kuniunga mkono mpaka sasa hivi J4G ana work, anajulikana. Bana, shukrani kwa wewe ambao subscribe Sadi TV na wewe ambao subscribe, Mungu akubariki. Tukutane muda mwingine.